Watoto wanaotarajiwa kuhitimu elimu ya msingi mwaka huu wa shule ya mchepuo wa Kiingereza ya Good Foundation wameaswa kwenda kuendelea kusoma, kufanya kazi kwa bidii na uaminifu na kujiepusha na matumizi mabaya ya teknolojia katika ulimwengu huu wa kidijitali kama kutazama picha za ngono, kwani kufanya hivyo kutaathiri mwenendo wa maisha yao. Wito huo umetolewa na mgeni rasmi Mhandisi Mugisha Philipo Bisanda katika mahafali ya 10 ya wahitimu tarajiwa wa darasa la 7 wa shule ya msingi Good Foundation iliyopo mjini Korogwe, na ameishauri serikali kuboresha maslahi ya walimu.
Huo uvumilivu ambao mmeuonyesha na uhodari huo na mioyo ya ushujaa, endeleeni hata huko siku za usoni mnakoelekea. Nachoomba kuwasihi kwamba mtakapoenda mbele, kuna mambo makubwa matatu ambayo naomba myazingatie. Endeleeni kufanya kazi kwa bidii. Hilo neno kumbuka, herufi B. Herufi gani? Herufi gani nimesema? B. Hebu wote tuseme B for bidii. B for what? Bidii. Lakini pamoja na kubadilika kwa mitaala na nini, bado ninaamini kwamba serikali pia ina nafasi kubwa na nchi ina nafasi kubwa ya kuweza kuboresha sekta ya elimu kwa kuangalia pia maslahi ya walimu ambao wanafanya kazi kubwa na kuangalia pia mazingira ya sekta hii, mazingira ya shule, mazingira ya biashara na huduma ya elimu kwa ujumla wake.
Naye mkuu wa shule ya Good Foundation Zebedayo Mahanga amewaasa wanafunzi hao kwenda kujiepusha na matendo maovu huko waendako.
Mkawe watiifu huko nyumbani na kwenye jamii mtakayokwenda, mkawaheshimu wazazi na watu wote. Pia mkaendeleze bidii katika kusoma na mkaendeleze udadisi na ubunifu katika ujifunzaji. Kwa hiyo tunawahusia kwamba mkajiepushe na vitendo vya ushoga, mkajiepushe na vitendo vya kucheza makamari.
Mkurugenzi wa shule hiyo Profesa ELISANT BISANDA ameonyesha kusikitishwa na maamuzi ya serikali ya kuzuia wanafunzi chini ya darasa la 5 kukaa bweni kuanzia mwakani, akisema maamuzi hayo ni kama hujuma kwa shule binafsi, kwani tayari wameshawekeza miundombinu kwa ajili ya kuwahudumia watoto hao na kutumia jukwaa hili kuwaomba radhi wazazi na walezi kwa usumbufu uliojitokeza.
Kwanza kwa hapa Korogwe tunapenda kuwawia radhi wazazi ambao wana watoto wadogo chini ya darasa la 5, kwa maana kwamba serikali imetupa mpaka mwisho wa mwaka huu wale watoto wahamie nyumbani, wasikae bweni, walioko chini ya darasa la 5. Kwa hiyo tunaomba radhi, lakini pia tunawakazania wale ambao wanataka kujiunga na shule yetu kwa kutumia mabweni, maana sisi mabweni tunayo kuanzia darasa la 5 mpaka darasa la 7. Tunawakaribisha sana, nafasi zipo na tunaweza kuwachukua watoto wengi tu kwenye mabweni. Na hasa sasa tu wale walioko nje ya mkoa wa Tanga, wale walioko Handeni ndani ya mkoa wa Tanga, walioko Muheza ndani ya mkoa wa Tanga, na hata walioko mikoa ya jirani, hata mikoa ya mbali, tunawaalika watuletee watoto darasa la 5. Tuna elimu bora, taaluma yetu iko vizuri sana, tuko juu sana kwenye taaluma. Watoto wetu ni wazuri kwa kweli.
Nao wazazi na walezi katika kuonesha kufurahishwa na mwenendo wa taaluma shuleni hapo, wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini THOBIAS NUNGU, wameunga mkono uongozi wa shule ya Good Foundation kwa kuahidi kutoa jumla ya tani 2 na mifuko 38 ya saruji na ahadi ya fedha karibu shilingi milioni 1,700,000 kwa ajili ya kumaliza ujenzi wa ukumbi wa shule hiyo. Jumla ya watoto 33, wa kiume 15 na wa kike 18 wameagwa rasmi katika shule ya msingi Good Foundation wakijiandaa kuhitimu elimu ya msingi kwa mwaka huu 2023. Mimi ni Martin Mhina.